Nusu kwa taarifa hiyo. Polisi katika kaunti ya Turkana wanachunguza kisa ambapo mwili wa mwanamume wa umri wa makamo ulipatikana umetupwa kwenye shamba moja katika sehemu ya Kenan mjini Lodwar. Wakazi wa sehemu hiyo wamesema kisa hicho ni kimoja miongoni mwa visa vingine kadhaa vya watu kufariki kwa njia ya kutatanisha katika sehemu hiyo. Wakati huo huo, polisi wamezindua msako wa mwanamume anayedaiwa kumuua mkewe kwa kumdunga kisu katika sehemu ya Kamulu, kaunti ya Machakos.
Wakazi wa sehemu ya Kenan mjini Lodwar wamesikitika kutokana na ongezeko la visa vya watu kufariki kwa njia ya kutatanisha katika sehemu hiyo. Kisa cha hivi punde ni cha kupatikana kwa mwili wa mwanamume wa umri wa makamo kwenye shamba la mwanasiasa mmoja wa eneo hilo.
Na kila siku mtu anakupia hapo. Mwanamke alinyonga hapa, kila kitu hapa kwa nini, kwa hii shamba.
Tumeona tu mwili asubuhi hapa, hatujui hii mwili imetoka wapi, hatujui mwili imekuwa kutoka wapi.
Wakazi hao wametoa wito kwa polisi kuchunguza kisa hicho na kusaidia kukomesha mauaji hayo katika sehemu hiyo. Kwingineko, polisi wamezindua msako wa mwanamume mmoja anayedaiwa kumuua mkewe kwa kumdunga kisu katika sehemu ya Kamulu. Inasemekana Albert Maech alimpigia simu msimamizi wa chumba chao mwendo wa saa 11:30 jana jioni akisema mkewe hajihisi vizuri, lakini msimamizi huyo alikuta mwanamke huyo amefariki.
Kwa hivyo tukamuinua, tukachukua makaratasi tukaanza kumpuliza, hakuongea. Kwa hivyo wakati tumemuinua mkono, tumepata akivunja damu kwa makwapa.
Ni kama hayuko. Kushika hivi tungeuze tutoe nje tupepetee, tukaona damu saidi moja. Si ndio tulitoka tukapiga nduru.
Majirani na wakazi wametoa wito kwa watu walio katika ndoa kutatua mizozo yao ya kinyumbani kwa njia inayofaa badala ya kuuana.
Ni vibaya sana, afadhali hata watu waachane roho safi kuliko kuua mwenzako. Afadhali tu niambie toka mwenzangu, nimechoka, enda zako.
Afadhali umwambie aondoke, mwachane kiroho safi kuliko kuchukua hatia mkononi, wachange mtoto wa wenyewe na alama ama umumalize.
Na wakazi wa Mwingi Mashariki katika kaunti ya Kitui wametoa wito kwa huduma ya taifa ya polisi kuchunguza na kuwashtaki wahusika wa mauaji ya jamaa wao wa umri wa miaka 85. Ndawa Mbuvi alipatikana ameuawa mita chache kutoka nyumbani kwake wiki mbili zilizopita.
Hilo askari wakakuja wakapiga picha na wakaripoti, hakuna ripoti yoyote tulichapata. Sasa sisi tukashindwa, tuko na serikali lakini haitusaidii bwana. Sasa tunataka waambie kama wamepata mwenye amehusika.
Sioni vile anaweza kufa katikati ya watu hapa, na serikali ina ujuzi wa kufuatilia tena mkubwa sana.
Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Mwingi Mashariki Joseph Yakan amesema uchunguzi umeanzishwa na kutoa wito kwa wakazi kusaidia maafisa kwa kutoa habari zitakazosaidia kukamatwa kwa wahusika. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.